Wiki ijayo. Tuangazie masuala mengine. Mtu mmoja amefariki dunia huku mifugo zaidi ya 500 ikiibwa katika uvamizi wa hivi punde kwenye kaunti ya Samburu. Jinsi anavyoripoti Esther Kirong ni kwamba viongozi wa kaunti hiyo wameshutumu uvamizi huu ambao umeathiri kaunti kadhaa huko Bonde la Ufa.
Hali ya taharuki ingali imetanda katika eneo la Merti katika kaunti ya Samburu kufuatia uvamizi uliosababisha kifo cha mfugaji mmoja huku mifugo 500 wakiibwa usiku wa kuamkia leo. Uvamizi huu unajiri siku nne tu baada ya watu wengine watatu kuuliwa, 7 wakijeruhiwa vibaya na mifugo 300 kuibwa kwenye eneo la Lolmolong, kaunti ya Samburu. Akizungumza baada ya kuzuru eneo la Merti, mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Pauline Lenguris alishindwa kujizuia na kububujikwa na machozi huku akisikitishwa na uvamizi wa kila mara.
Watoto wetu wameisha, watoto wetu wameisha. Sisi tunataka rais leo angalie Wasamburu naone sisi tuko na shida.
Mwakilishi Lenguris amemtaka Rais William Ruto kuhakikishia wakazi wa kaunti hiyo usalama.
Watoto wa mama wamekuwa wajane, vijana wetu wameisha. Sisi hatujui tunaelekea wapi. Nataka rais leo usikie na usikie, na tutaandamana kutoka hapa mpaka Nairobi kuja uone sisi tumeisha kama jamii ya Wasamburu.
Kila kitu imekuwa opposite. Vile ulituambia utatoa Pokot katika Samburu County, hakuna kenye tumeona. Na this is a year, hii ni mwaka imeisha. Wakati umekuwa president, hakuna usaidizi yoyote sisi tumepata.
Nasikia watu ya Kenya wanaenda kufight amani katika dunia ama katika nchi nyingine, na still kwao hapa Samburu, Baringo, Turkana hakuna usalama.
Aidha, amedai kwamba wanajeshi wa KDF waliotumwa kushika doria wamefeli.
Vijana wanauliwa kila siku kwa macho na ng'ombe inapitishwa katika kambi ya jeshi. Hatujaona msaada, wakiona vita wanateremka wanaenda town. Sasa tunashindwa jeshi wako na kazi gani katika hii kaunti ya Samburu?
Uvamizi huu unajiri wakati ambapo watahiniwa wa mitihani ya kitaifa KPSEA, KCPE na KCSE wanaanza rasmi mitihani yao wiki hii.
Tafadhali utupe security, lakini security ambaye utatupa, hatutaki wale ambao umetupa, kwa sababu hao ndio waliotumaliza. Tunataka watoto wetu, tafadhali, mahali ulipo, mahali unakaa, tafadhali ninakuomba, mtoto wangu ni wako. Wale wanafanya mtihani kwa Down City ni kama awe wetu.
Na serikali imetangaza kuacha kuagiza vyakula kutoka nje kuanzia mwaka 2025. Akizungumza haya, Rais William Ruto